Sisi kama Kenya tulisema si hatupigwi. Kupigwa ni ngumu.
Next game, Kenya is going to face Ivory Coast.
Yes. Yes.
That is Cote d'Ivoire.
Yes.
Timu ya Amad Diallo. Wewe ni mtu wa Manchester United.
Timu ya Amad Diallo. Yes.
Hii game itakuwaje?
Sisi kama Kenya tulisema si hatupigwi. Kupigwa ni ngumu. Juu hata hii Gambia hii.
Yeah.
Ile Gambia ile 3, ile nini, ile Gambia 3-1. Sisi tulikuwa tushafunga bao mbili wakatoa. Sisi ilikuwa 3-3.
Oh, game ilitoka the.
Si kufungwa ni ngumu. Labda tuende kwa matuta.
Yes.
Sasa hiyo Ivory Coast naona tena tutaipiga 1 kwa Dingli. Ai, ni 1 kwa Dingli, bora tu nako. Stress ya nini jamii?
Wewe ni kijana wa Manchester.
Amad, siwezi support Amad hapo.
Na wewe ni Mkenya.
Hapo na support Harambee Stars. Mimi ni mtu, mimi ni Mkenya, mimi ni mzalendo. Mimi na support nchi yangu.
Yes.
Napenda Kenya, nimezaliwa Kenya, mimi nimegrow Kenya.
Yes.
So mambo mingi hizo mnataka kuniambia ya Man U. Man U ni timu yangu ndio, lakini Amad anapigwa.
Umesema kuia radhi kidogo.
Aniwie radhi kidogo.
Yeah.
Kama asicheze. Tunaomba tu Amad asicheze hiyo game. Sitaki nipige Amad ndani yako, atulie.
Sasa
Nipige hiyo timu akina Dinga, nipige kama wako hapo.
tupatane full time basi.
Ya Dinga niliua Sunderland.
Yeah.
Kumiua hapo hapa na Ryan Ogam.
Sasa.
Yes. Bwana acha kunifuata, bwana acha kunifuata.
Masagara bwana. Niache kukufuata aje na kesho kuna game.
Game gani?
Game ya Ivory Coast.
Nilikwambia Kenya sasa hii kupigwa. Labda ngeta. Kenya kulusa hii. Labda tu lose weight. Nini nakusumbua? Tulia bwana. Si kwa nani anafunga kila siku?
Si ni Rayo Rayo.
Nani anafunga kila siku?
Ryan Ogam.
Si kwani si yako? Si yako kwa mix.
Ako.
Nini nakusumbua? Nani alifunga Burundi?
Si ni Ryan Ogam.
Nani akapiga Burundi wale kwa Dingli?
Ni Rayo Rayo.
Si yako hapo?
Ako.
Basi tuko na stress ya nini? Si ni Ivory Coast. Ile iko na Madiallo. Iko na Dingra. Ai, si Kenya si last time tulitoka 0-0. Hapa ni 1 kwa Dingli. Sasa hii Kenya ni 1 kodi.
One Kodengli.
1 kodi.
One Kodengli.
Hao wanakula moja ama mbili. Ogama akiwa hapo kwa mbele. Na Olunga na Austin. Kuna kazi nyingine tena tunafanya hapo. Sio ni win. Si tunataka win.
Hapa kwa Kenya sasa, Amad, hapa kwa Kenya mimi sikujui. I love my country, Amad. Mimi sikujui hata in fact sijui unaitwa nani. Hapa kwa Kenya na Ivory Coast. Wewe sikujui. Sikujui vile sijui Garnacho sahi. Garnacho mimi simtambui. So hapa wewe uwekwe usiwekwe sikujui. Nitakutambua tu ukiwa pale Old Trafford. Ukiwa umevaa jezi ya Man U hivi, ukiwa umevaa hii nitakutambua. Lakini umevaa kando na hii, umevaa kando na Snapdragon, tena against my country. Ah, wewe sikujui. Wewe sikujui. Ah. Mtu akiniuliza story ya Amad Diallo mimi sijui. Tafadhali mtu asiniulize. Sikujui, na nikikupata ninakunyonga kesho. Kesho nakumaliza.
Niulize, mi peke yangu ndio naonanga hivi formation ya Harambee Stars. Striker tunatumianga striker mmoja, number 10 tunatumia number 10 wawili. Alafu ma fullback wetu huwa wana overlap, wanacheza ni kama ma wing back. Tunacheza na ma CM wawili. Mimi naonanga hivi peke yangu kweli. Saa zingine unapata tunatumia back 3 lakini wing back moja ana overlap sana. Ama ni mimi peke yangu naonanga hivi kweli. Otherwise leo tuko na sijui ni Ivory Coast. Tushatolewa hii club hii World Cup qualifiers, lakini mazeni kuenjoy tu game. Mtufanye tuenjoy tu game bana, tuone mkishinda bana.
Doni jezi ya national team ni big pleasure. Ni pressure kubwa kwa sababu ni jezi na carry weight sana. Kwa tuna represent millions of Kenyans. Kwa hivyo mimi kwangu ni pleasure each time na wear jezi, na kila time utaka napeana my best. Na hope ni while doing that pia na inspire other upcoming people. Juu mi pia niko lucky sana kucheza na watu walikuwa wanani inspire pia nikiwa mdogo. Weza kuwa na hiyo favor ya kufunga sana. I think ni kitu naweza nataka kucarry the next games, of course for club and country.
The intention is to win. We have to go out, we have to create that winning culture. And of course now it's two wins back to back on the road, two clean sheets. So the mindset, the mentality is definitely to go out and do our best to try and win. Of course, we know the quality within the Ivory Coast squad. And if memory serves me correct, I don't think in the group they've lost a game throughout this campaign. So we know that the task is tough, but we believe in ourselves. Nobody really gave us a chance away to Burundi. And even there, when we showed we needed to dig deep, despite playing against 10 men with a crowd behind them, we've also been in that situation before in Chan, and we've won, with 10 men. So we knew the difficulty of the task, and we managed to get the 3 points, and that was important. So the mindset and the mentality is to approach the game in the same manner and to play off the front foot and try to go for the win. I think any team that knows if you try to sit back and defend 97, 98 minutes against Ivory Coast is going to be a very difficult task and a very long match. And so we don't intend to do that. We'll take the game to them. We can't worry about what their objectives are and what they have to do. We want to try and win the match, and we want to try and finish third in the group, which I think would be respectable considering the group that we're in.
Mood iko sawa kwa team na players wame prepare well, na kitu tunaongojea ni game ya Tuesday, we get good results. Ma federation imekuwa ikisupport teams kwa sababu nimekuwa nikifollow as a vice president, na President Hussein is doing a good job kwa sababu ana make sure teams ingie camp on time, ana make sure both ladies and men teams ziko accommodated well, kila mtu iko comfortable. Then government pia imekuja na support mzuri through President William Samoei Ruto, na hata infrastructure imekuwa fit, tuko na good pitches za kutrain. So I think with that hizo pitches tumejengewa inafanya hata players wanakuwa na morale ya kucheza, football can flow, so it's easy to identify new talent. We want to be qualifying hizi ma tournaments and as you know hii World Cup tuliingia tukiwa halfway, na saa hii kitu tunataka ni to get the ranking, tupate pia rankings tuweze kupanda juu, ndio ikuwe pia easier for players making a move from Kenya direct to places like UK for us.
Kudoni jezi ya national team ni big pleasure, ni pressure kubwa kwa sababu ni jezi na carry weight sana, kwa tuna represent millions of Kenyans. Kwa hivyo mimi kwangu ni pleasure each time na wear jezi, na kila time utaka napeana my best, na hope ni while doing that pia na inspire other upcoming people. Juu mi pia niko lucky sana kucheza na watu walikuwa wanani inspire pia nikiwa mdogo. Weza kuwa na hiyo favor ya kufunga sana. I think ni kitu naweza nataka kucarry the next games, of course, for club and country.
Ningelipenda pia tuipatie timu ya taifa Harambee Stars chini ya ukufunzi wake King Benni McCarthy, tumpatie pongezi. Ushindi mkubwa dhidi ya Burundi kule Bujumbura, alafu siku ya Tuesday tunapiga mechi kubwa dhidi ya Ivory Coast kule Abidjan.
Hatimaye ni katika uwanja wa Bingu Stadium, ikiwa ni mechi ya qualifier ya World Cup 2026, Kenya dhidi ya Ivory Coast mnamo kesho. Vijana wa nyumbani ya Harambee Stars hapa wananyosha misuli, wanafanya mazoezi yale ya mwisho. Kwa hivyo katika uwanja huu kesho kitakuwa kina waramba wale Ivory Coast. Huyu ni Omuru anapita hapa. Hii kikosi iko sawa kabisa. Mimi komanda nasema kesho nitakuwepo hapa kuanzia mida ya asubuhi. Kwa hivyo Ivory Coast hatuwaogopi na mtu atuuzia uoga. Nahodha amesema vijana watajituma. Kwa hivyo Wakenya wote naomba muweze kujitokeza, ambao mko hapa Malawi, ambao wanatufuatilia mitandaoni, ambao wako kule Kenya, tuweze kupea timu yetu support ambayo inahitajika. So dakta.
So on Tuesday Kenya inaenda kutravel to Ivory Coast na hapo saa 4 usiku watakuwa wanamenyana na their national team, and it means that Amad is going to face Kenya. Amad anaenda kucheza against Kenya, and as a patriotic citizen, despite Amad being a Manchester United player and I'm a Manchester United fan, lazima nisimame na nation yangu bana, lazima to win hiyo game, eh. I really support Kenya, I really support the likes of akina Brian Ogam, waende wafanye mambo kweli kweli huko Ivory Coast. Kama wamepiga hizi timu zote zenye zimepita, mbona tusipige Ivory Coast? Hiyo Ivory Coast lazima tuinini, tuikazie kweli kweli, watu feel kwamba Kenya is coming to the nini, Kenya's football is growing, eh? Kenya's football is going to another level, and I really believe that we can do it only if us fans tusimame na nation yetu, and then nini, and then players pia wajiamini. Yeah, wasitegemee nini any motivation from anywhere. Hii bana, hii Kenya unajua inaweza enda enda hivi kibahati bahati ujipate tu hata tuko World Cup just out of nowhere, tujipate tu tunacheza World Cup, tunakutana na kina Argentina huko, akina Portugal, akina England. But for me on Tuesday nitakuwa na support team yangu Kenya, my national team, ama ukipenda my home, lazima ni support kila mahali. Iwe hata kama angeenda, hata kama wangekuwa nakutana na Portugal ama wanakutana na timu gani, I still could have ama must have supported Kenya. So for Kenya, I really pray that we win on that day, na itakuwa a very big win for us, winning against a team that is very balanced, that is very yenye iliwin nini the current training nini AFCON champions bana, itakuwa kitu ingine mzuri sana na itakuwa tamu kweli kweli kuwatch. So on Tuesday to support Kenya, tuone kama tunaweza toka na hiyo win, alafu tuone vile tunasonga mbele.
Ati mnaogopa Diallo? Kwani kuna attacker wa Man U umesikia ameperform hii World Cup qualifiers? Hakuna player wa Man U ameperform kwa kuattack World Cup qualifiers. Umesikia Sesko mahali? Umesikia Mbeumo mahali? Cunha umemuona mahali wewe? Bruno umemuona mahali? Umemsikia mahali? Unashtuka nini bana? Hii country tunaenda kuua. Ai, nicha 3-2, cha uone. Tunaua ikiri hii country bana.
Manze, hausikii date 14 tuko na Kenya, tuko na game na Kenya. Lakini naangalia upande mwingine naona Masagara ameniruka manze. Sijaijua Masagara anaweza ruka mtu kipetero kiesu. Masagara. Na kuhakikisha nitawafunga. Mimi nitawagonga. Jio kuniruka umeniruka si kitu.